Asante. Mimi kwa majina naitwa Kismani Mwangomale alimaarufu kama KK, ni mwananchi, ninatoka katika kijiji cha kitongoji cha Mshikamano kilichopo mamlaka ya mji mdogo Mbarizi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Awali ya yote nianze kusema kwamba nimewahi kushika nyadhifa mbalimbali hata ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa muda wa miaka 8, lakini pia nimekuwa mheshimiwa diwani kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo kimsingi tu kwamba mambo ya kitaifa mengi nayafahamu na ninauelewa kwa kiasi. Labda nianze na jambo ambalo kwa sasa hivi kwa wiki hii ndio limekuwa na nguvu sana kwenye mitandao. Baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kukaa kikao chake cha kamati kuu ambacho kimeazimia kwamba tarehe 24 Chadema tunatakiwa kufanya maandamano ya kudai vitu ambavyo nitavitaja, vitu vinne. Kwanza nianze kwa kukipongeza chama changu, kimetimiza wajibu wake wa kikatiba, kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka habari ya mikusanyiko na habari ya maandamano kwamba ni haki yetu kikatiba. Kwa hiyo mimi nawapongeza viongozi, wameitumia fursa iliyokuwepo kikatiba kuweza kuhitimisha maandamano ili tuweze kupaza sauti kwa wananchi wajue na dunia ijue nini ambacho tunakihitaji. Labda nianze na jambo la kwanza. Baada ya mwenyekiti wa taifa kutoa msimamo wa chama kwamba tarehe 24 tutakuwa na maandamano, kukaibuka na kiongozi mmoja wa kisiasa na ni wa kiserikali ambaye akatoa tamko kwamba ataliingiza jeshi kwenda kufanya usafi tarehe hiyo. Mimi naomba tu nimkumbushe kwamba jana kuanzia saa 7 usiku mvua imenyesha kubwa sana Dar es Salaam, watu wanaangamia. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu wachukue nafasi hii kulitumia jeshi kupeleka helikopta na vifaa vya uokoaji kwenda kuokoa watu, sio kuhangaika na Chadema. Kwa hiyo litakuwa ni jambo la busara na atakuwa amelitumia jeshi kisawasawa, kwa sababu jeshi kazi yake ni kulinda mipaka ya nchi yetu, kulinda usalama wetu, lakini zaidi ya yote jeshi hutumika panapokuwa na majanga kuweza kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo mimi ni mshauri tu kwamba mkuu wa mkoa Chalamila sasa ndio kipindi mwafaka akusanye majeshi haraka haraka apeleke kwenda kwenye uokoaji huko Dar es Salaam. Watu tunaambia kwamba kuna mafuriko ya kutisha baada ya mvua kubwa kunyesha. Maandamano ya Chadema hebu ayaache huru ili Chadema aweze kufikisha ujumbe wake sawa sawa. Katika miswada au katika malalamiko manne ambayo Chadema tunalalamikia kwenye maandamano, jambo la kwanza ni kuondoa miswada mitatu mibovu iliyopelekwa bungeni. Na mimi naunga mkono kwamba mswada wowote ambao hauna faida kwa taifa hili usiwe na nafasi. Leo tunazungumza habari za Chadema, lakini kesho CCM naye atakuwa mpinzani. Kwa hiyo kunapokuwa na mswada ambao unaweza ukawaumiza baadhi ya Watanzania alafu ukanufaisha kikundi cha watu wachache, hautakuwa sahihi. Kwa hiyo ni shauri tu kwamba bunge lipokee maoni yangu kupitia maoni haya kwamba miswada hiyo iweze kuondolewa, ikafanyiwe marekebisho, kisha iwasilishwe upya, lakini ikiwa imekusanya maoni ya watu. Jambo la pili, tunazungumzia habari za kupunguza gharama za maisha. Inawezekana kweli kwa Watanzania watu tusieleweke kwamba unapunguzaje gharama za maisha ya Watanzania. Hebu fikiria sasa hivi, katika hali ya kawaida tulizoea kununua sukari shilingi 2800, bei ukinunua kwa bei kubwa sana ni shilingi 3000, lakini wastani kwa sisi ambao tunakaa mipakani tunanunua sukari mpaka 2500. Lakini hivi ninavyozungumza kwa asubuhi ya leo tumenunua sukari shilingi 5000 na maduka mengine 5500. Mara tatu karibu, kutoka 2500 inakimbilia kwenda mara tatu. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 200 na kuelekea 300 kwa kiwango ambacho kimezoeleka. Maisha ya Watanzania yako katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo Ifike mahali tuikumbushe serikali wajibu wake kwamba serikali ipo kwa ajili ya kuweza kuwahudumia watu, na kama ipo kwa ajili ya kuweza kuwahudumia watu, basi inao wajibu sasa wa kuchukua hata hali ya dharura ya kuweza kuagiza sukari nje ya nchi, kuondoa vikwazo vyote, ikiwezekana hata hao tunaoita kwamba ni wafanyabiashara haramu, si ni watuletee sukari, maadamu wa Tanzania sasa tunahitaji sukari kwa wakati huu ambapo mvua za El Nino tunaambia kwamba zimenyesha mashambani ya kuendeki, maana taarifa hii ameitoa waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Basi mimi niombe kwamba kwa wakati huu sasa sukari iruhusiwe kuingiza nchini kwa wingi ili Watanzania waweze kunufaika na tuweze kupata maisha yaliyo nafuu. Jambo la tatu, nisisitize kwamba nchi inahitaji kuwa na mchakato wa katiba mpya. Katiba mpya ni muhimu kwa Watanzania. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwamba hatutaelewana na wala hatutaweza kukubaliana na wala hatutaweza kunyamaza iwapo tu kuna mtu atatokea kuzimisha mjadala wa katiba mpya. Katiba iliyokuwepo kwa sehemu kubwa imepitwa na wakati. Yapo mambo mengi sana ambayo yamepitwa na wakati, lakini ukisoma ibara ya 8 inawakumbusha Watanzania kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo mamlaka yatatoka kwa wananchi na kila jambo litakaloweza kuamuliwa katika nchi hii ni lazima litokane na wananchi. Ni kipengele kizuri kabisa. Kwa hiyo niwasihi tu kwamba wafike mahali hata hii ambayo tunaiona kwamba ina changamoto waweze kukiheshimu angalau kipengele hicho tu, waweze kusikia kile ambacho Watanzania tunakisema. Mwisho, tuna jambo la nne ambalo ni kusikiliza na kuheshimu maoni ya wananchi. Nchi ya Tanzania Mungu alipoiumba aliiumba kwa ajili ya Watanzania wote. Hakuiumba kwa ajili ya CCM wala hakuiumba kwa ajili ya Chadema. Hivyo basi niombe, kwa sababu Chadema wamekuwa waanzilishi katika hili kutuongoza mbele kwa ajili ya kudai serikali iweze kuchukua maoni yetu, niwaombe maaskofu, niwaombe viongozi wa dini, niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vyote, hebu sasa tusimame na maslahi ya Watanzania wote. Tukubali kupokea maoni ya Watanzania kwa sababu nchi ni ya kwetu wote, wala nchi sio ya kikundi cha watu fulani wateule katika taifa hili. Nchi ni ya kwetu wote. Niwakumbushe tu vijana kwamba siasa inawahusu. Siasa ni maisha ya kila siku. Sisi kama wazazi huku sasa tunaelekea dakika za mwisho kwamba tunaelekea kuachana na dunia iliyokuwepo, na kizazi tutakachokiacha tunawaacha vijana. Sasa vijana wakikwepa kujihusisha na siasa, athari ni kubwa kwao. Sisi kama wazazi wao tumewasomesha kwa gharama kubwa ili vijana waweze kuitumia vizuri elimu waliokuwa nayo, ikiwezekana waweze kupata ajira kwa sababu ya elimu watakayokuwa nayo. Na wazazi tunapohangaika kwa ajili ya kuweza kuwasomesha watoto, tumeuza kila tulichokuwa nacho ili kuweza kuwawezesha, lakini matokeo yake ni kwamba wazazi sasa tumeshafilisika. Wametoka huko, wamesoma, wamemaliza kile tulichokuwa nacho, sasa wanarudi tena nyumbani, hawana chochote mkononi tena cha kuanza katika maisha yao. Matokeo yake wanarudi tena nyumbani. Sasa tunachokutana nacho huko, ndio maana wamefika mahali sasa wanaiba mpaka viberiti. Sasa wazee ambao tumekuwa tumewasomesha sasa, mwisho tumeona kwamba imefika mahali tunaona kwamba elimu sasa haina faida kwa watoto, tuache tu wajitegemee, waishi kama wanyama wa porini, kama vile nyumbu ambao hawana elimu, hajui huko anakokwenda, kama nitaliwa na mamba, si nitaliwa na simba, haijui kesho yake. Sasa ninawasihi vijana wetu waijue kesho yao. Mungu tu awasaidie waweze kusimama pamoja na sisi, waweze kutunga mkono katika haya ambayo tumekuwa tukiandaa misingi kwa ajili ya kesho yao. Mambo yote haya tunayohangaika, hatuhangaiki kwa ajili ya kwetu sisi, tunahangaika kwa ajili ya vizazi vyetu na watoto wao na wajukuu zao wajao. Maana haya mambo yote ambayo yanaandaliwa kwa kipindi hiki ni maandalizi kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Hata sisi tumekuta nchi wametuandalia wazazi wetu. Mwalimu Nyerere amepigania uhuru, wazee wetu waliotangulia wameweza kusimamia misingi mizuri ya uadilifu, ndio maana hata sisi tumekuwa waadilifu. Lakini kama na sisi tutanyamaza, tutasema tungelinyamaza kwamba hayatuhusu haya, pengine tunaweza kujikuta huko tunakokuja taifa la Tanzania litakuwa na kizazi cha ajabu, Vijana wa ajabu ambao hawajui hatima yao na hawawezi kujitetea.